Makabiliano makali ya majambazi na maafisa wa usalama. Picha hizi zinaonyesha hali ilivyokuwa wakati shule ya Kapindasum na kambi ya GSU zilipovamiwa katika wadi ya Mukutani huko Baringo Kusini.
Askari wale wa GSU wakawa wameenda patrol na ikawa kwamba karibu kilomita 1 kutoka kwa shule wakapatana na majangili, na walipopatana na majangili wakawapiga askari. Piga askari, walipigana mpaka mwisho, askari wakashindwa nguvu na wakakuja mpaka shule. Kufika kwa shule ndipo sasa wakaanza kuitisha reinforcement. Kuitisha reinforcement, wale wakora wakafunga kwa GSU, wakafunga pale kwa mto, wakafunga kwa GSU kuingia kupitia kwa hospitali, wakawa wanapiga GSU kutoka nyuma, wakapiga pia ile njia kutoka Chemorongion.
Majambazi walikuwa wamejihami vilivyo na makabiliano na maafisa wa usalama yalichukua saa kadhaa na yalihatarisha maisha ya wanafunzi.
Watoto wamekuwa na wasiwasi mwingi, hata hawakukula lunch. Watoto pia kuna masomo iliendelea hapa, licha ya kuwa kwamba nina watoto 227 ambao watafanya mtihani wa KPSEA na KCPE, na hawa ni maisha yao ni ya maana sana.
Hali ya utulivu ilirejea baada ya muda wa saa 8. Hakuna aliyeuawa katika mapigano hayo. Shule iliyovamiwa ya Kapindasum ilifunguliwa mwaka huu Januari baada ya kufunga mwaka 2012 kutokana na matukio ya ujambazi katika eneo hili. Operesheni ya Komesha Uhalifu ilifanikisha kufunguliwa kwa shule hiyo.
Since the operation began, but out of the 148, 96 guns have been returned here in Samburu.
Hata hivyo, tukio hili la Jumanne bila shaka linadokeza hatari ya usalama iliyoko katika eneo hilo.
The Ministry of Education, together with the Ministry of Interior and National Administration and all the other relevant agencies that are involved. We have gone through the dry runs. A few weeks ago, we were in Nairobi when we were taking through all the education officers as well as the security officers and the administrators in coordinating the efforts around ensuring that the education or the exams are conducted successfully.
Japo katibu wa Wizara ya Usalama wa Ndani alitoa hakikisho la usalama kwa watahiniwa wote wa mitihani ya kitaifa kote nchini.
We are ready to go and we have put in place all the necessary security arrangements in place, also to deal with any emergencies that may arise. With regards to the conflict, weather or the challenges in North Rift, we continue to be in control of that.
Franklin Wala, K24, saa 1.